Agizo la kutotoka au kuingia katika kaunti tano hapa nchini ili kuzuia kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona. Bila shaka mtazamaji, pata taarifa kamili.
Agizo la Rais Kenyatta lililopiga marufuku kuingia au kutoka katika kaunti tano za Nairobi, Kiambu, Machakos, Kajiado na Nakuru kwa lengo la kudhibiti maambukizi ya wimbi la tatu la korona linaanza kutekelezwa saa 2 usiku huu. Hii ni baada ya serikali kuongeza muda kuruhusu Wakenya kusafiri. Usiku wa kuamkia leo, polisi waliokamata watu kadhaa waliokiuka sheria hizo. Katika eneo la Kikuyu na Kabete, kaunti ya Kiambu, polisi wametekeleza agizo hili ambapo zaidi ya watu 30 wamekamatwa, wengine wakiuza vileo kinyume na maelekezi ya rais, huku wakitarajiwa kufikishwa mahakamani kesho.
Where we have managed to arrest 23 people for violation of curfew. We have impounded 11 motorcycles and 10 motor vehicles. These ones will be arraigned in court on 29th, that is on Monday, 29th of March 2021.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kiambu, Ali Nuno, amewataka waajiri kuwaachilia wafanyakazi wao mapema ili waweze kufika makwao kabla ya muda wa kafyu.
Where is the manager? What time is it?
And I want to appeal to the employers. They are keeping the employees at the workplace up to late in the evening. According to the orders, by 8, the curfew orders will take effect. So people are taking a long way to travel back home. And I'm appealing to the employers to release their employees in good time so that they can meet the deadline.
Katika mipaka ya eneo la Machakos, agizo hili limetekelezwa katika vituo kadhaa ambapo maafisa wa GSU wameshika doria katika makutano ya barabara kuu ya Mombasa Nairobi.
Matatu wengine wakati walisikia roadblock iko hapa, walikuwa wanashukishia watu mbali sana kwa msitu, watu wanapita kwa msitu. But tumejaribu kuwafuata huko, tukawaelezea hatuna ubaya, sisi ni kuwaelezea ile kitu inatakikana mfanye as kuanzia vile ilitangazwa na president.
Gavana Alfred Mutua amekutana na viongozi wa idara ya usalama katika kujadiliana kuhusu utekelezwaji wa masharti haya katika kaunti hiyo.
Let that message go very clearly to our officers that if we shall find that you are the weak point in enforcement, we shall request you to be aside.
Bodaboda zetu, kama unaendesha baiskeli ama unaendesha pikipiki ya bodaboda, usitumike kama mtu wa kutumiwa kupitia panya routes.
Shirika la reli jijini Nairobi nalo limetoa mwelekeo mpya wa usafiri utakaofuatwa kuanzia kesho tarehe 29 Machi hii, hasa kutoka kituo cha Nairobi kupitia Rongai hadi Ngong. Muda wa jioni wa treni kuondoka kituo cha Nairobi kuelekea Rongai ni saa 12 na dakika 19 na kuwasili Rongai saa 12 na dakika 43. Kisha treni iondoke Rongai saa 12 na dakika 47 jioni hiyo na kufika Ngong saa 1 na dakika 1. Shirika hili linasema muda wa asubuhi haujaathirika vyovyote. Wakati huo huo, waumini wa dhehebu la Korino wanasema kwamba hali yao ya kuabudu kwa kucheza muziki wao maarufu Kigosho imeathirika na masharti haya mapya, na wanaiomba serikali kutowekea makanisa vikwazo, wakisema watafanya ibada kwa kufuata maagizo kuzuia kusambaa kwa virusi hivi.
Tutafuata maneno yenye imefuatwa, lakini mtu hawezi imba akiwa peke yake. Wakorino tunaweza penda kigosho, tunapenda kugosha sana, lakini kigosho yetu hatuwezi kugosha tukiwa mtu mmoja.
Lekishon Laban, TV47.